John Isaac, kupitia kazi zangu za sanaa nafahamika kama Boyka B+. Lengo kuu la kuwaita hapa ni katika kuwajulisha msimu mpya wa Future ni Leo Gulio. Future ni Leo Gulio ni soko huru la wajasiriamali. Ni sehemu pekee ambayo tunakutana na wajasiriamali wakubwa na wadogo katika kuhakikisha tunajikwamua kiuchumi. Napenda kuwajulisha kuwa pamoja na mafanikio ambayo tuliyapata katika soko huru la wajasiriamali msimu wa kwanza, changamoto ni nyingi. Tunatambua changamoto ambazo zinatukumba katika kufanikisha jambo hili, kwa sababu tunahitaji pia nguvu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kwa serikali, kutoka kwa watu binafsi pia, kwa sababu tunachokifanya pia tunalenga kwa ajili ya kuwanyanyua wajasiriamali wadogo kuwa wakubwa. Hivyo basi, wazo langu moja na uthubutu wangu, ningependa siku moja kuona kuwa kupitia soko huru la wajasiriamali Future ni Leo Gulio tunatengeneza wasanii mabilionea. Kupitia soko huru la wajasiriamali, ningependa kuona pia tunatengeneza wajasiriamali wadogo kuwa mabilionea.
Kuwa one of the sponsors wa hii event ya Future ni Leo Gulio kwa sababu moja au labda naweza kasema mbili mpaka tatu. Unajua vijana wengi sana wamekuwa wanatamani sana kutoa idea zao ama maybe kujaribu kitu kipya ama kujaribu kufanya vitu ambavyo wangeweza kuviexplore, lakini wanakosa nafasi kubwa sana. Sasa vijana wenzangu walivyoanzisha event wakanifuata mimi wakaniambia kuhusu event. Kwanza mimi nimeipenda sana, kitu cha kwanza. Reason why kwa nini nimeipenda ni kwa sababu imekuwa ina fursa nyingi kwa vijana. Imefungua sana nyanja nyingi sana kwa vijana kujitolea, kuonyesha bidhaa zao, lakini vile vile kuwafundisha vijana wengine kujaribu kuona kama hichi kitu kinaweza kuwa kikubwa kwao. Na sasa kwa sababu mimi pia nimeanza zamani game, nimefanya production kwa muda mrefu, nimekuwa na studio kwa muda mrefu, mpaka sasa hivi nimefikia kuwa na kampuni ambayo imeajiri vijana zaidi ya 10. Nimeona sio mbaya kusupport kwa sababu bado na support na wale vijana ni wadogo, nimewasupport tangu wako wadogo mpaka wamekuwa, wameweza kuwa wataalamu, nimewafundisha. Leo hii wanakuja kunifuata kwa event kama hii, nimeona ni kama ni fursa pia kuweza kuonyesha pia vijana wengine kwamba wanaweza kufika hapo walipo kama wakiwa na nia, wakatia nguvu, wakafanya bidii, wakafanya kazi kwa nguvu zote. Kwa sasa mimi kama FX Studio mwakilishi na pia ndo director, ninaendelea kuwasisitiza vijana huko waliko waendelee kujitokeza kuweza kuona hizi fursa ambazo zinajitokeza, na pia hata masponsa wengine watupe nguvu, waendelee kutupa nguvu sisi, waendelee kutudhamini kwenye hichi tunachokifanya, kiendelee kuwa na nguvu zaidi, na huenda tunaweza tukakifanya kwenye mikoa mingine. Na sisi kama FX tutaendelea kuwa support Future ni Leo kwa mikoa mingine kama wataamua kuisogeza, ili pia vijana wengine wapate fursa kama hii.
Kama nilivyotambulishwa na Brother Boaz hapo, mimi naitwa Emmanuel Samuel Airo ama almaarufu Yogi the Great. Ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya entertainment kama music promoter na event organizer kwenye jiji la Mwanza. Gulio limetambulishwa vizuri, lakini kubwa zaidi hata kuongezea ni kwamba nashukuru sana chofanya Boyka kwa sababu kumekuwa na utamaduni wa kuzoeleka tu wanakuja wasanii, wana perform, show inaisha, lakini yeye amekuja na kitu kipi ambacho kimejumuisha wajasiriamali na pia akachanganya moja kwa moja entertainment ndani yake, ni kitu kizuri. Lakini hii inaonyesha jinsi gani Mwanza tunakuwa kwenye sekta ya entertainment na watu wamelipokea. Ni mara ya pili tunaifanya, mara ya kwanza ilikuwa ni Disemba, lakini kwa mara nyingine tena tunaifanya kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 1 ya Machi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu support bado inaendelea na kazi ni nzuri, na kikubwa tu nimshukuru Boyka kwamba anachokifanya ni kizuri na watu wanaitikia vizuri. Kanya mmekuja, tumetoa mara moja wito, mmetokea wote. Kwa hiyo ni jambo zuri na tunashukuru sana kwa kuja, tuendelee kusapotiana kwa sababu gurudumu ni moja. Asante.
Kwa majina naitwa Abubakar Hemedi au BM Store kama brand yangu na pia kama Kams Brothers. BM Store ni duka langu inahusika na mavazi kiume, pia Kams Brothers ni ofisi yangu ambayo inahusika na mambo ya movies, zote zinapatikana mtaa wa Uhuru Mwanza. Nipo leo kwenye event ya Future ni Leo kwa sababu ni event ambayo inagusa hisia zangu, nikiwa naamini kwamba future ni leo na sio kesho, na ndio maana nikiwa katika umri mdogo nimekuwa mjasiriamali na kuweza kuamini najijenga leo kwa ajili ya kesho yangu. Event hii ni kwa ajili ya kuwatambulisha wajasiriamali wote wadogo na pia wakubwa.
Mimi naitwa Elpidius Mpanju, mimi ni mkurugenzi wa Kijiji Bar and Grill. Kijiji Bar and Grill tumekuwa tukisapoti jitihada za wajasiriamali Na mwanzoni kabisa Future ni Leo Gulio ilifanyika hapa na tuliona matokeo makubwa, na tukawaomba wenzetu waje kwa mara ya pili ili watu wengi waweze kuhudhuria na kupata fursa hii. Hivyo basi sisi tunawakaribisha wajasiriamali na wateja wetu wengine kuja kusapoti watu wajasiriamali wanaotaka kuleta bidhaa zao hapa. Lakini pia ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho kimekuja na mawazo ya tofauti kuliko mtu kuwaza kwamba lazima niende dukani kununua bidhaa. Anaweza kupata bidhaa sehemu nyingine yoyote na yenye ubora ule ule. Hivyo basi sisi kama kijiji ambao ni wenyeji wa Future ni Leo Gulio tunasema tunawapa sapoti ya 100% na sio leo tu, kwa muda mwingine wowote ambao waandaaji watakuwa.
Kwa majina naitwa Flavian Ado Alex, mwandaji wa muziki Tanzania, na ofisi yangu iko Nyamanoro. Ya, ni moja ya masponsa wa Future Leo Gulio. Ya, hii idea alikuja nayo rafiki yangu Boyka kutoka Dar, akaja na idea kwamba bana, kuna jambo nataka kufanya kwa mkoa wangu, kwa sababu pia ni mzaliwa wa Mwanza. Nimefanya sehemu zote Dar wapi, lakini nimeona nilete nyumbani. Akanipishia idea, nikipokea kwa mikono miwili, nikamwambia mimi nitakusupport asilimia zote, na mpaka sasa tuko naye, na nilipokea kwa sababu gani? Niliona ni fursa ambayo ni kitu ambacho kitawapa fursa vijana wengi kuja kuexpose kazi zao. Kwa mfano, watu wana bidhaa tofauti tofauti, idea tofauti tofauti za kuweza kuleta kuna nini, hawajui sehemu za kuipeleka. Kwa Gulio, hapa Gulio tulipoliandaa, tunaruhusu kila mjasiriamali, kila mwenye kitu chake anaweza kuleta kuja kuexpose kwa watu. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii itakuwa fursa kwa vijana kufanya msimu wa kwanza, wa pili. Kwa hiyo itaendelea, sio kwa hapa tu, itazidi kutanuka mikoa mingine tofauti tofauti, kanda ya Ziwa na nje ya kanda ya Ziwa pia. Kwa hiyo mimi nipende kushukuru kwa waandishi wa habari kujitokeza kuja kusupport harakati kama hii, na nasema kwa Future Leo tutaendelea kuwa nao mwanzo mpaka mwisho, tutaendelea kusupport na vijana wengi wajasiriamali wengi wajitokeze kuja kuleta bidhaa zao katika Gulio linalofanyika tarehe 26 mpaka tarehe 29. Asante.
Katika msimu huu wa pili kuna wasanii ambao watakuja kusherehesha hapa. Tunaye kijana wetu wa Mwanza Mwanza hapa anaitwa Young Killer, atakuwepo hapa na siku ya ufunguzi. Pia tutakuwepo na special appearance ya bwana mmoja anajiita Jonijo ambaye atakuwepo ni MC katika hii kipindi cha pili cha msimu. Pia kutakuwepo kuna wasanii wale wanajiita wajasiriamali. Ni mtu yoyote ambaye anafanya biashara yake kihalali kama alivyosema mzee. Lakini kama mnavyojua sera ya nchi yetu ya sasa hivi inasema hapa kazi tu. Kwa hiyo tunategemea wajasiriamali ni yule mjasiriamali ambaye yuko kisheria, ambaye analipa kodi, au hata kama halipi kodi basi angalau awe na kitambulisho cha mjasiriamali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wajasiriamali wote, ili mradi tu unafanya biashara yako kwa njia ya halali.